Kuna comment mheshimiwa huwa zinakuumiza katika mitandao ya kijamii?
Hapana, mimi moja ya kitu ambacho siwezi kukasirika, kwanza mtu akinitukana sikasiriki, mtu akinisingizia jambo sikasiriki, kwa sababu katika maisha yangu sijawahi kumuumiza mtu.
Okay. Okay.
Na wengi wale ambao unaona wana nini, kwa sababu wanajua, kwa mfano wengi wana comment ni wale ambao wanauza ardhi kinyemera, madarari, watu wa mchanga huko walikuwa wanaiba.
Mm. Eh. Mm.
Huko nimepiga show bara na doria masaa 24, haibi mtu.
Eh.
Walizoea hivyo, walipokonya.
Eh.
Kulikuwa na madarari huko, kampuni 47 hazijasajiliwa wanauza.
Eh.
Kwa hiyo lazima kuna hasira hasira ndogo.
Eh.
Mtu akinitukana mimi sichukii, akikomenti vibaya mimi sichukii.
Mm. Mm.
Ili mimi ninachukia mtu anayemshambulia Mheshimiwa Rais.
Okay.
Siwezi kumsamehe katika maisha yangu.
Eh. Okay.
Lakini mimi wala I don't care.
Mm. Mm.
Lakini mtu niona anamshambulia Mheshimiwa Rais,
Eh. Wewe unaruka naye.
yani natamani yule mtu angemshambulia Mheshimiwa Rais yuko Kisarawe.
Eh. Eh. Kuna yoyote ambaye unaweza kumtaja kwa jina na kukwaza sana pia komenti zake?
Kwenye komenti amna.
Eh, kwa Mheshimiwa Rais.
Komenti kwa Mheshimiwa Rais, kuna wengine wanatumika tu ambao hawana madhara sana.
Ah. Mm.
Madhara, unajua wananchi wanampenda Mheshimiwa Rais ni wachache.
Mm.
Lakini hata huyu ambaye unaona anamshambulia Mheshimiwa Rais, ukifuatilia unaona Mheshimiwa Rais au hata watu wa rais wamemuumizaje? Hamna.
Mm.
Na mwingine anaweza kaambiwa Magoti ni mbaya, hajawahi kumfanyia ubaya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano kuna mmoja, mtu mmoja alikomenti kwamba DC tutakuja tukupige tukunyoshe mgongo
Mm.
na tutaandamana kuja Kisarawe. Mimi nilisema katika jokes, nikasemaje?
Eh, eh, eh.
Ni katika utani, nitakupiga nitakuvunja muja na hutotibiwa Kisarawe.
Ukatafute matibabu kwingine.
Yeye kwingine na hutotibiwa popote.
Eh.
Kwa sababu alivyokuwa vile kasema watu wakaichukua hii. Lakini sasa kuna dada mmoja, sitaki nimtaje, ana duka kubwa sana,
Eh. Mm. Mm. Mm.
anauza vitu, akanishambulia sana.
Mm. Mm.
Na huyo dada kumbe mimi nilishawahi kumsaidia ndugu zake wawili
Mm. Mm. Ah. Bila kujua.
bila kujua, na alivyokuja kuambiwa ni tofauti na kile alichokomenti.
Eh. Eh.
Yule dada amenitafuta sana mpaka kwa mke wangu aje kuniomba msamaha.
Eh. Eh.
Ndio maana nasema tusifanye nini mkumbo.
The Bantu, The Bantu.